Kila kazi za adui chini ya uwepo wako jioni ya leo. Kila kazi za waganga na wachawi na washirikina tunazifunga. Kila mfalme wa ibilisi na maagano yake tunafunga katika ulimwengu wa roho na wa kimwili. Jua utakuwa upande wetu na mwezi upande wetu. Hautatumika kutupiga wakati wa jioni, wala wakati mwezi tunachomoza kutupiga. Kwa njia yote adui atakayetumia kupiga. Ninaziharibu televisheni zao kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu mitandao yao kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia uwepo wa Mungu mahali hapa jioni ya leo. Yesu ukajidhihirishe na ukatende maajabu jioni ya leo. Ukaziokoe roho za watu wako, ukabadilishe maisha yao na historia zao zisiwe jinsi zilivyo. Baba, hekima yako ikawe juu yangu, ufunuo wako ukawe juu yangu, na yale ambayo umeyakusudia leo, mapepo yasizuie, majini wasizuie, wachawi wasizuie, maana nguvu yako haizuiliwi na nguvu yoyote ya kuzimu. Katika jina la Yesu Kristo naomba kuamini. Amen. Nataka shuhuda. Kuna binti mmoja ambaye Jumanne wakati nahubiri hapa alikuwa anapita njia akielekea nyumbani na akalipuka na mapepo. Naomba simama mahali ulipo. Njoo dada yangu, usiogope. Ni wewe. Nimekuona macho yangu yamenionyesha pale. Njoo usiogope. Amen. Ninaomba watu kama watano wenye shuhuda za watu wangapi? Pamoja na huyu wa sita. Fanya haraka madhabahuni, usiogope. Unaposhuhudia unamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msogeze tu hapa karibu. Utampa na mic, nitawahoji maswali. Maana tunarusha katika mtandao. Ukiingia kwenye blog Yohana Kangajaka utaona mambo yanatendeka mahali hapa. Google. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye Mungu amefanya kitu kwako, naomba pia uje mbele kwa haraka sababu ya muda. Nataka shuhuda sita kwa yale ambayo umefanywa kuanzia Jumapili mpaka leo. Fanya haraka, naomba fanya haraka. Unaposhuhudia Mungu anatukuzwa. Yesu atukuzwe. Njoo mbele, fanya haraka, kimbia. Nikifunga mlango utakosa neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fanya haraka. Haleluya. Mwambie mwenzako kila aliye na mwana akose ushuhuda. Na watatu, ina maana Mungu hajawafanyia katika hii wiki. Fanya haraka. Wastahili Bwana, wastahili. Yo yo yo. Bwana wastahili. Bwana wastahili. Unapiga wimbo vizuri afu unataka unaona kata network. Umeshika mic. Hayo makofi ya CCM na Chadema. Piga makofi ya mbinguni. Haleluya. Dada umewekwa huru. Ehe. Bwana Yesu asifiwe mama. Ni jambo gani Mungu alikufanyia mahali hapa?
Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenitendea makuu, na nina kila sababu ya kusema Baba asante, kwa sababu sikutegemea ila kwa msaada wa Mungu.
Amen. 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 Ndio. Ndio.
Na namshukuru Mungu, Jumapili niliweza kufika katika mkutano, Jumatatu, Jumanne, lakini niliamka Jumanne asubuhi nikasikia ziwa langu linauma, limejaa.
Amen. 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 Ndio. Ndio.
Nikasema labda ni mtoto, labda yani, kwa sababu mtoto wangu ni mdogo, nikasema labda ni mtoto ameweza, labda wanasema labda amejiumia.
Ndio. Ndio.
Nikawa shinda na nikapata muda nikaja kwenye maombi.
Ndio.
Na nilipofika kwenye maombi,
Ndio.
mchungaji Alitaja jina langu na nikasogea mbele.
Rudia, rudia. Wakati umefika Jumanne kwenye maombi, mchungaji akafanya nini?
Akataja jina langu.
Anakujua huyu mchungaji?
Hapana.
Ni mchungaji nani?
Wewe.
Nani? Nakujua mimi we mama. Napajua kwako. Nani aliyetaja hilo jina?
Ni Mungu.
Amen.
Amen.
Aha.
Na mchungaji alivyotaja jina nikasogea mbele. Na kuanzia huko nyuma nilikuwa na maumivu sehemu hii ya kizazi. Lakini kuanzia Jumanne mchungaji alipotaja na nikasogea mbele, kwa sababu nilimwachia Mungu na nilikuwa namuomba.
Ndio.
Na Mungu akanitendea kama nilivyokuwa nimekusudia na nilivyojisogeza mbele zake. Natoka siku ile ya Jumanne mlivyoombewa mpaka leo sijasikia maumivu.
Ndio. Hiyo shangwe bado, vigelegele, miluzi, shangwe. Amen. Mungu aliongea kinabii na jina lake, na adui alikuwa apande matatizo ya kansa ya fibro na titi lake ilikuwa na uvimbe. Mungu alimponya mara mahali hapa. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Yesu, Yesu, muweza kufua. Yesu, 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 hakuna kama yeye, mwenye nguvu kama zake. Yeye ni Mungu aliye hodari kupita miungu, kupita miungu. Yesu. Ilo asante Bwana Yesu. Na leo utanitembelea, hutaniacha leo, maana uweza ni wako na nguvu ni zako na utukufu ni wako milele yote. Amen. Ibaki wa mwisho. Karibu dada. Ni jambo gani Mungu amefanya kwako?
Mungu amenitendea mema makuu.
Ulikuwa na shida gani Bwana akakutendea?
Nilikuwa nikilala usiku naota nakula nyama mbichi, watu wananiletea, wananipa nakula.
Ndio.
Kuanzia jana kaombewa.
Ndio.
Jana usiku kwa nimelala, zikaja mbele yangu. Nilipokuwa nataka kuzikamata hivi, nikatoa mkono nikazipeperusha kama upepo.
Ndio. Haleluya! Tulihubiri jana wokovu wa mizimu, Ukristo wa mizimu na Ukristo wa ukweli. Na Mungu aliongea kinabii, kuna watu wanalishwa vitu vya kichawi. Kwa hiyo unapoletwa ukaona kitu kimekuzuia mkono, ni kitu gani iko?
Yesu.
Ni Yesu. Ile mikono yako hapa. Kuna dozi ya mwisho. Naomba mhudumu, kuna dozi? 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 Dozi ya mwisho. Sister, hautaona hivyo vitu tena. Na nikwambie, kuna mtu wa karibu sana ni mchawi kwenu. Unamjua? Nani?
Ngazi yetu.
Usihofu. Hautamuona hata kutumia. Walikuwa wanakuandaa nayo uanze kujifunza kupanda nyungo na kula nyama za watu, lakini hautakuwa mchawi. Wewe ni mwana wa Mungu. Watu wanaogopa. Kwa TB Joshua mnaona live, acheni uoga. Haleluya! Kuna nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu anagusa maisha yako sasa, anaweka muhuri wake, na hautaguswa na mchawi wa aina yote. Wawe ni timu, wawe vikosi, hautaguswa. Roho uzima Yesu, gusa. Asante Yesu. Mwambie mwenzako hiyo ni dozi ya mwisho, imekwisha. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu ni mzuri sana. Bwana Yesu ni mzuri sana. Kuna baba umeambiwa pafu lako la kushoto lina fungus na Limeharibika na kuna dozi umeianza ya pafu, sababu kuna wakati ukiema na shida ni mwanamume na shida yako, kwa sababu hata ukitembea unasikia maumivu ule upande kushoto sana, lakini shida ya pafu. Na ulikuwa nyuma ukivuta sana sigara, umeambiwa sasa usivute sigara, lakini una hofu juu ya hiyo shida kama itakuwa mahali ulipo, naomba uinuke. Ni mwanamume, mlete aje mbele. Mpigie Bwana Yesu makofi. Sogea tu hapa baba. Baba yangu, muda wa kufa wako bado, hautakufa leo wala kesho. Mungu anaumba pafu jipya. Sisi tu wana wa Mungu. Ile Isaya, Zaburi nasema Isaya 82:6. Ninyi ndinyi miungu na wana wa Mungu aliye, na ametupa uwezo wa kuumba vitu na vikaumbika, kwa kuwa ameachia neno lake ndani yetu. Sogea hapa baba. Sogea tu hapa baba, nataka nikwambie pafu lako. Hautasikia tena maumivu tena. Yes, katika jina la Kristo. Roho uumbaji shuka juu ya mzee huyu. Kansa ya pafu haitamua kabla wakati kwa ajili ya sigara. Ninaumba pafu jipya kwa roho wako wa uzima aliyeumba mwanadamu. Ninauisha mifupa na uti wa mgongo katika jina la Yesu Kristo na kutangazia uzima. Amen. Inama baba. Utasikia ile maumivu ya mwanzo. Inama, fanya kitu ambacho ulikuwa hauwezi kufanya. Fanya. Luka, luka baba, luka, luka, luka baba. Umeponywa, luka. Maguvu luka. Ulikuwa huwezi. Luka, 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 tena luka, luka. Unajisikiaje baba?
Mimi ni Mkristo, naitwa Heri.
Unajisikiaje sasa?
Sasa hivi sijisikii tena kwa kuumwa hapa hapa Mapatanga.
Naomba sigara kali uziache. Sawa sawa. Umeacha kabisa. Ila juu mkono wako baba. Hautakufa leo wala kesho.
Shida ngapi?
Sawa sawa. Ndio maana Mungu amekuhurumia kuponya, kwa sababu umeacha utapona zaidi. Roho uzima yaguse maisha ya mzee huyu. Uisha mifupa yake, uisha kiuno, uisha mapafu, uisha figo, uisha maini, uisha mfumo wa hewa, uisha moyo wake. Kila roho ya maradhi isiwe juu yake tena kuanzia leo. Atakufa akiwa mzee zaidi. Tunakataa kifo kabla ya wakati. Roho ya mauti na ugonjwa, achia maisha yake. Kwa damu ya Yesu Kristo umepona baba, uko huru. Amen. Unajisikiaje?
Sasa najisikia vizuri.
Mungu hataki ufe sasa hivi, bado anataka kutumie
Mke wangu kesho.
mke wako.
Ndio. Kila sana ugonjwa wa sukari na mzunguzungu na anaanguka sana.
Mlete na Mungu atamfungua. Barikiwe sana. Yeah? Mlete jioni. Barikiwe sana. Amen baba, asante. Amen. Ananiachia baraka. Amen. Ni neema kubarikiwa na wazee. Ni neema. Natamani huu umri. Napokea. Ubarikiwe baba. Ile sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema ni mtu anayempinga Yesu ni mjinga sana. Mimi nilikuwa mjinga, sijui chochote chochote. Lakini baada ya kumpata Yesu, yani na enjoy kweli. Nakwambia ninyime vyote lakini Yesu nina enjoy kweli. Baba. We mama ambaye jicho lako la kulia unaambiwa natakiwa kubadilishwa lens, alioni vizuri, na unatakiwa kufanya operation jicho la kulia, naomba simama mahali ulipo. Naona shida jicho. Wapangeni hapa, mtaona vitu vya ajabu leo. Musa alikufa na miaka 120. Maandiko yanasema hivyo. Macho yake hayakupungua nguvu, yalikuwa akiona vizuri. Operation ya macho.
Tuko CCBRT ya Yesu Kristo. Amen. Naomba mkae nyuma yao. Na mtaona hapa leo, mtaona leo vizuri kabisa. Shika jicho linaloona lifunike. Jicho ambalo linasumbua alioni liache wazi. Yote naona yote. Nilipo linaingia ndani na fifia nakimbia alioni vizuri. Afunika hili. Funika ile ambayo naona. Niangalie mama yangu. Anakupenda Yesu. Anakupenda Yesu. Yeah. Aniangalie. Niangalie basi sasa, funga jicho. Funga jicho hili. Funga hivi. Naanza na huyu bibi. Aya niangalie. Roho ya upofu. Naongea nawe. Achia lens ya jicho, achia focus na mirija yake na mishipa yake. Na kutangazia uzima kuanzia sasa. Hali ya giza hautaiona tena kuanzia sasa. Funga jicho lako hilo ambalo umelifunga, nifuate. Nifuate. Funga hilo jicho, nifuate na hili jicho ambalo ulikuwa ulioni. Funga. Nifuate. Nifuate nishaanza. Nataka hii hapo ninaona hivi, acha bibi. Huyu bibi yangu bwana unakuelekea huyo alipokuwa kijana huyo. Ai, nifuate na hilo, nifuate. Unaniona? Funga hii, nifunge hili. Unaniona? Nifuate. Nifuate. Nifuate, nifuate. Nifuate. Auanguki, nifuate, acha uoga wewe bibi yangu. Unaogopa nini? Nifuate mahali niko. Nifuate. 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 Shika pua yangu. Shika pua yangu, shika pua. Aha. Shika sikio. Aha. Shika nywele. Shika kidevu cha mjukuu. Kidevu, kidevu zangu. Amefunguka. Amen. Haitafifia tena. Na wakati wa jua kali unatoa machozi makali. Kuna nguvu ya kushukia. Jicho kwa jicho. Jicho kwa jicho. Lens funguka. Focus ya jicho ifunguke. Mboni ifunguke. Kwa roho uzima. Kwa roho uzima. Roho ya upofu inanyamazisha kimya. Natamka macho kuona nini? Achia maisha yake. Amen. Ulikuwa unajisikiaje kwenye jicho? Kwa unaona vizuri?
Ile moja alikuwa anasumbua.
Lipi hili? Mimi nataka nikuombee ile ambalo bovu na unashika jicho zima. Kumbe bovu ni hili. Sasa mimi nakuombea zima, baada ya bovu ndio umelishika. Umechanganyikiwa na upako. Mama yuko rohoni sana. Niangalie. Natamka uzima wa lenzi yako. Na uishe lenzi kwa roho uzima, roho wa Kristo akauishe sasa. Focus na mboni yako iwe mzima. Na uzito ukome. Macho yataumia tena. Amen. Nilikuwa naona nilikuwa lioni.
Nilikuwa alioni vizuri.
Nakuuma. Unajua kusoma wewe?
Ndio.
Ilikuwa kwa kusoma Biblia au ni maandishi vizuri?
Sione.
Naomba Biblia. Naomba nisomea maandishi. Funga jicho lako zima, soma na jicho lile ambalo bovu. Haya maandishi yameandikwa hapo juu. Ninaachilia nguvu katika lens ya jicho lako. Naachilia mwangaza na ukaone clear, michanga ikapate kuyeyushwa. Angalia maandishi. Ninaongeza mwangaza uone clear kabisa. Yaani hiyo operation sasa hivi. Amen. Angalia maandishi hapa juu. Haya tu makubwa ya juu. Soma tena.
Waraka wa Waebrania
Sura ya ngapi?
sura ya 6.
Haleluya. Pigie Yesu makofi. Ilikuwa alioni vizuri, baadaye akawa aoni, tukaongeza mwangaza. Hautafanyia operation. Roho ya Yesu anafanya operation. Hautakuwa kipofu ili jicho. Kwa mkono wa Kristo natamka uzima. Amen. Mpigie Yesu makofi. Jicho gani?